Kenge amepelekewa baskeli na kikojozi. Mama, sisi tuna nini? Hatuna mama zetu wazazi. Wewe ndio mama yetu. Mama zetu wamekufa, mtakulia mbele ya haki. Sisi tunakutulele, tunakupa kura zetu. Kwa hiyo mama, umetuletea baskeli. Nyie wapumbavu wajinga wakubwa nyie. Hamwezi kununua baskeli. Nyie kenge hamwezi kununua baskeli. Toka uhuru mnaletwa baskeli, mnaongea mpaka mnasahau kama mko duniani. Au mmekufa hicho kijiji. Mama, baskeli, mngeletewa gari napo. Mngeletewa gari mpaka mapumba angewasimama. Barabara hicho kijiji nimeona hakuna, umeme hakuna, hospitali hazipo, umetuletea baskeli, sisi ndio tulikuwa tunataka. Tembeeni kwa miguu kenge weusi ndiye kuliko kuletewa baskeli. Washenzi wakubwa kabisa. Mngesusa hiyo mibaskeli apelekee watoto wake. Kuna watoto wake wanatembea na baskeli wa Samia. Wanaletea matisheti. Asante kwa tisheti, asante kwa vitenge, asante kwa 20,000, 20,000 kwa miaka 5. Mnapewa 20,000 kwa miaka 5 nyie Kenya. 50,000 kwa miaka 5. We malaya mbovu kinyakinya, hatukutaki Samia. Acha ufirauni wewe na Kikwete. Pumbavu. Naongea nawe kikojozi. Mshenzi mkubwa, naacha kugawa kinembe kwa mara mamako kwa kila mwanaume. Makonde kinembe umempa. Kikwete kala kinembe. Huyo wa Zanzibar anakula kinembe. Acha kugawa kinembe, ndio maana wagawa nchi kiboya boya, mara mbovu. Tuliza kinembe. Mwinyi kinembe anakula kila siku. Rais bwana, nikuonje wewe rais, unajua ni mtamu. Nonja hata kinembe chako kitamu unaachia tu wa. Hiyo nchi ina story, ina siri gani? Ina siri? Ah, kuna tumeka kule, tuna siri hizi, tuna siri hizi. Mwenzangu, hizo ndio siri zote mwenzangu. Kaa nazo baby. Ulipokuwa mpumbavu natoa siri za nchi. Ukitekenya matakoni, huyo kabonyonyo wa Kenya, unatoa siri zote, anakushika mkono, unamgonolea. Acha, acha, acha kugawa nchi. Acha kutuza kiboya boya.